Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wonderful. Karibu sana kwa makala ya Biblia Wazi Wazi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na swala ambalo ni la umuhimu sana katika maisha yetu na katika maisha ya familia zetu, ili tuweze kuokolewa na Mungu aweze kutuweka huru kabisa, kwa sababu tumekuwa tukizungumza kuhusiana na swala la maagano, na mchungaji alianza kwa kutuelezea maagano ni nini, yanafanyikia wapi, mambo ambayo yanahusika pale, na bado tunasonga mbele na Mungu anaendelea kutusaidia. Karibu sana Mchungaji Boniface Makanda.
Asante sana.
Leo ni siku nyingine.
Amen.
Leo unatuelekeza wapi? Unaniambia kwamba karibu tunamaliza swala hili la maagano.
Naam, bado tunaendelea kuendelea.
Ehe.
Unajua jinsi mwanadamu anavyoendelea kuimarika, kufundishika na kupata elimu, ndivyo anaendelea kuwa huru. Maana Biblia inasema kwamba na wewe utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo nataka kuamini kwa wale ambao wanatusikiza, usisikize tu ni kwa sababu unakuwa informed. Sikiza ni kwa sababu beside information, you are also being transformed, you are also being healed, and the Lord is dealing with you. Amen. Kwa hivyo tulianza kuongea kuhusu baadhi ya vitu ambavyo vinahusika katika mambo ya maagano, na tukaongea kuhusu robe, which is a garment of distinction.
Hii ni kati ya Jonathani na Daudi.
Ni kati ya Jonathan na Daudi katika mafundisho ya Biblia. Na unakumbuka pia kuna unaposoma kitabu cha Luka sura ya 15, kuna hadithi fulani pale ya mtoto mpotevu.
Ndio, yes.
Na huyo mtoto mpotevu Biblia inasema kwamba baada ya kwenda akarudi, baada ya kula kila kitu, aliporudi baadaye babake akasema namna gani? Muogesheni huyu. Maana ya kuogesha ni nini? Kumsamehe na kutubu dhambi. Wakasema muvalisheni robe. Alivalishwa pia yeye robe. Ni kwa nini huyu kijana wa kwanza alikuwa analalamika? Ni kwa nini alikataa kuingia kwa boma alipotoka kufanya kazi? Alikuja akiwa anatoka kufanya kazi, akakaa nje akasema, akauliza nini naendelea huko? Because katika ulimwengu wa rohoni kuna kitu alisikia kimefanyika ambacho watu wengine hawakuwa wanaelewa. Akasema ni nini inaendelea? Kuna kitu kinaendelea. It's because alipokuwa amevalishwa lile vazi, sonship ya firstborn ilikuwa imeenda.
Ngoja. Ngoja kidogo mchungaji.
Ilikuwa imechukuliwa tayari.
Wakati ambapo ebu nione kama naelewa. Wakati ambapo kijana mpotevu alipokuja na akaogeshwa na akavalishwa lile, yes.
Naam. Naam. Alivalishwa vazi. Hiyo vazi ni vazi la distinction, right? Kitu ya pili alivalishwa ni viatu kwa miguu. The power to possess back the land.
Hey, I tell you.
Kitu cha tatu alivalishwa ni pete. According to the scripture, pete ni seal, coat of arm. It's a signature. It's the power of attorney. Ndipo unasikia na mfalme Darius alipitisha sheria, ama mfalme Nebukadnezar akapitisha sheria na akasil na pete yake, akasil na his ring. Ring is a signature, the power of attorney. So by the time baba yake anapatia huyu mtoto mpotevu, amempatia vazi, akampatia viatu za kufanya nini? Za kumiliki. Alafu akamwongeza nini? Pete, the power of attorney. Power of attorney inamaanisha anamwambia kwamba mali yangu yote wewe ndio utafanya nini? Utagawa, utadistribute.
Ndio.
Alafu wameenda to an extent, wamechinja.
Ndio.
Na unajua damu inasimamia nini? Hii damu inasimamia kazi gani? Inasimamia sasa kuseal the covenant. In the world of the spirit, huyu kijana firstborn alikuja akaanza kuongea kama mfanyikazi, hakuongea kama mwana tena. Akasema katika Biblia ya Kiingereza, ya King James Version inasema hivi, alisema hivi, I have been enslaving for my father all these years. How do you enslave for your father unless you are a slave?
Now I'm getting it.
Yes.
Kumbe wakati ambapo haya yote alikuwa anafanyiwa kijana mpotevu.
Naam.
Yani kulingana na Nje.
Katika nje. Na ulimwengu wa roho, things were being transferred.
Katika ulimwengu wa kiroho, Transferred. Exchange.
Exchange. Ndio nakwambia, unaona katika maagano unafanya mambo ya kawaida kama mambo ya nje.
Hey. Ndio. Wow. Wow.
But in the world of the spirit there is a transaction going on.
I get you, mchungaji.
Yes, that's how it happens now.
I get you.
Now unaona kwamba huyu kijana mpotevu anakuja anakaa anatulia. Do you remember he never bothered to talk to the brother? Babake ndiye aliongea akasema huyu kijana wenu alikuwa amekufa amerudi. Huyu kijana wenu alikuwa amepotea amerudi. Wewe mtoto wangu umekaa hapa hata hujai niomba chochote. Yaani unakaa kwenu hujai omba chochote.
Hii mali ingine yote bado iko hapa tu utatumia. But atatumiaje? Who is having the power of attorney? This boy. Atatumia na permission ya huyu. Sasa ona vile Mungu anafanya mambo yake. That's where grace is unfair. That's why grace is favors, it favors other people. Because huyu kijana ameharibu kila kitu. Huyu kijana amemaliza mali, amerudi. What is grace doing now? Mambo yake yote inasahaulika. Let me tell you what grace does and what the power of covenant does. The boy is not even going to defend himself against the brother. The father is doing that on his behalf. When we make covenants with Jesus Christ, we are no longer, there's a difference between a prophet ministering to the people and a priest ministering to the people. If it's a prophet ministering to the people, the back of the prophet is with God, but his face is with the people. What does that mean? He's taking information from God, giving to the people. Taking information, giving to the people. But what is the work of the priest? The priest faces God and his back is with the people. Taking the needs of the people, presenting them to God. So Jesus did not just come as a prophet. He came as a prophet. He died as a chief high priest. He entered the Holy of Holies with the blood, meaning 24/7, he is presenting the needs, the supplication, the problems of people. To who? To God. He's no longer interested in telling people what God is saying, because God has already said through him. People have already heard. Now what is he doing now? He's still going back by presenting that which we are asking for. To who? To the Father. That's what the Bible says. He is our mediator. So Jesus took our place. He became a slave of sin by dying on the cross. He gave us the power to do what? To be called sons of God. Therefore, we received inheritance.
Yes.
That's one of the power of our covenant, things are involved in covenant making. Number two, things that are exchanged in covenant making is what we call tunic.
Tunic.
Tunic katika lugha ya Biblia unapo translate inamaanisha chupi, ama katika lugha ambayo ni ya kawaida ya asili ni panti ama underwear. Ile nguo mtu huvalia ndani ambayo mara mingi huwa haionekani nje. Hakuna mtu ambaye huvaa chupi juu ya nguo ambayo amevaa. Hakuna mtu ambaye huvaa chupi juu ya skati ama juu ya trouser. Kwa kawaida huvaliwa wapi? Ndani. Ni kwa nini huvaliwa ndani? Ni kwa nini mtu anavaa chupi na baada anaongeza nguo? Inamaanisha nini? Chupi inamaanisha aibu. Inaficha aibu. Kwa hivyo wakati ambapo Jonathan anapatia chupi yake Daudi, alikuwa anamaanisha kwamba kuanzia leo zile aibu zote umepitia kama mchungaji zimeisha, ni kwa sababu wewe utapokea sasa pride ya kuheshimiwa kama mtoto wa mfalme, na aibu zako mimi nazichukua. Na tunamwona Yesu pia, wacha vile unaona ambavyo wanaonyesha kwa picha, alisulubiwa akiwa na kitambaa amefunga hapa, alisulubiwa uchi, na mpaka ikafika mahali mpaka hata Mungu akakataa kumwangalia, akazima taa zake, akazima jua, kukawa na giza masaa kadhaa.
Kumaanisha alichukua aibu yetu.
Yesu Kristo alichukua aibu zetu. Hivyo basi tunapofanya maagano inamaanisha aibu ya mwanadamu Yesu alichukua, nayo karaha ya Yesu Kristo mwanadamu akachukua. The shame that belonged to me, Jesus took it. But the pride that belonged to Jesus, he gave it to me. That's where we are ending today. And next week, we are continuing on some of the things that were exchanged. Baadhi ya vitu ambavyo vilibadilishwa, tuweze kuona zinasema nini, zinafanya nini. Hallelujah.
Aibu yetu Yesu akaichukua. Mambo kama yale ndio mambo ambayo mchungaji anazidi kutufunza. Na hii story ya Jonathani na David, enda uisome kwa Biblia tena. 1 Samuel chapter 18. Yes, isome tena, irudie uweze kuelewa vizuri. Kuna mambo ya ndani ndani kuhusiana na mambo ya maagano. Ubarikiwe kabisa, tuonane katika kipindi ambacho kinakuja, Biblia Waziwazi. Kwa heri.